Karibu tena mtazamaji. Kamati ya mazungumzo ya maridhiano imelalamikia ukosefu wa ufadhili kuendesha shughuli zake, wakisema wamekuwa wakisaidiwa na mhisani mmoja wa haki za kibinadamu. Anavyoarifu mwanahabari Emmanuel To, aliyekuwa mwanasheria mkuu Amos Wako alikuwa ni miongoni mwa wawakilishi ambao walitoa ama waliotaka kufunguliwa kwa seva ama ukipenda hifadhi ile ya IEBC baada ya kila uchaguzi mkuu.
Katika siku yake ya sita ya kupokea mawasilisho ya umma kuhusu masuala matano makuu ya mazungumzo ya kitaifa, kamati ya mazungumzo ya maridhiano ilianza kwa kulalamikia uhaba wa ufadhili wa kuendesha shughuli zake. Mwenyekiti wa kamati hiyo Kimani Ichung'wah akisema wamekuwa wakimtegemea mhisani tu.
We unfortunately have no facilities. We are here to get a shilling. Even the waters and the conference facilities, we are here courtesy of a well-wisher, one of our civil society organizations that have been meeting the conferencing facility costs, including our teas and light meals when we have a long day like today. But unfortunately, because of you and the Ilchamus and Public Service Commission who are here, we are not even able to break for lunch.
Na baada ya mawasilisho ya kamati, ilikuwa zamu ya mwenyekiti wa tume ya huduma kwa watumishi wa umma PSC Anthony Muchiri akipendekeza kupunguzwa kwa ushuru nchini, akisema kwamba thuluthi mbili ya mishahara ya watumishi wa umma huenda kwa ushuru na matumizi na kumwacha mfanyakazi hoi.
Co-chairs, the Commissioner's access to the Public Service Payroll Management System, which shows that out of 79,253 public officers in the civil service, 17,132, representing 21.62%, earn less than one-third of their basic salary. Additionally, out of 31,892 officers in the prison service, 13,661, which is a 42.8.3%, earn less than one-third of their basic salary.
PSC inasema idadi ya watu wanaotafuta huduma za saikolojia kutokana na ugumu wa maisha imeongezeka maradufu.
Data held by the State Department for Public Service shows that 12,532 public officers sought psychosocial support in the financial year 2022-23, as compared to 6,616 in the financial year 2018-19, representing an increase of 84%.
Baraza la magavana COG pia limependekeza mabadiliko ya sheria kuzuiwa kubanduliwa kwao afisini kiholela.
The Council proposes changes to the process of impeachment of county governors to prohibit any impeachments within a period of 24 months after their election into office and 12 months towards the next general election. This will mirror the petition for recall of the members of parliament as provided under Section 45 of the Election Act.
Baada ya mawasilisho hayo, aliyekuwa mwanasheria mkuu Amos Wako pia akipendekeza ukaguzi wa seva za IEBC kufanyika kila baada ya uchaguzi mkuu.
That a law should be enacted to make servers automatically open and accessible to anyone, that as soon as the presidential elections are declared.
Wako pia anataka tume mpya ya kuratibu mipaka kuundwa kutatua zogo la mapendekezo ya kuongezwa kwa kaunti.
And therefore, I suggest that if you think that there is some merit in either adding and either reducing, maybe you recommend that the matter be separately handled properly by another body or whatever, people to look into the matter more and more carefully.
Mawasilisho ya jopo kazi la kuwateua makamishna wapya wa IEBC yalifanyika faragani. Kamati ya mazungumzo ya maridhiano sasa itakuwa inakamilisha shughuli za kupokea maoni kutoka kwa umma hapo kesho, wakati ambapo viongozi wa Azimio la Umoja One Kenya pamoja na wale wa Kenya Kwanza watakapofikisha maoni yao na mawasilisho mbele ya kamati hii hapo kesho. Emmanuel To, KTN News, Bomas, Nairobi.